Karibu sana mtazamaji wangu katika kipindi ukipendacho cha Mlo Wetu chenye hukukujia every Thursday from 7:30 to 8 in the PM. And I hope ni kipindi chenye kimeweza kukusaidia wewe kama mtazamaji wangu pale nyumbani, umeweza kujua jinsi unavyoweza kutayarishia familia yako, wageni wako pale, mzazi wako, bwanako, bibi yako pale chakula mzuri. Juu pia hapa tunasemanga mlo wetu it's a true definition of cooking is an art, and here we introduce creativity in meal preparation. Na juu tunatakanga pia hii kipindi iko hapa ni juu yenu, ili iweze kuwafunza sisi wote, pia mimi nikiwa mmoja wa wanafunzi. Na and today we are at Cyprus Park, which is in Nakuru City. It's just along Stanley Mathenge Road, and it's an amazing place. Mtakuwa mkijionea pia facilities that they offer, because they have conference halls. If you have a meeting in town, you can just come here and have your meeting. Wako na games. So hapa nilisema ni a family park. You can come here. Pia kuko na hizo games za watu wakubwa, kuko na VR, pia wako na a movie theater. So if you are around, you just come visit. Wako na games za watoto pale nje for a weekend, you come here. Then today we'll be preparing a croissant. Mtakuwa mkijionea what is a croissant, because maybe najua watu wengi ni ile tunaendaga unaibuy pale dukani, but today you will be seeing how you can make yourself one there at home. Stay tuned. Karibu sana chef, msalimie mtazamaji wetu pale.
Yeah. Yes, asante sana. Kwa majina naitwa Matias. Leo tunatengeneza croissants na karibu sana kwa kipindi cha mlo wetu.
Yes.
Yeah.
So ingredients zetu ni zipi?
Tuko na baking flour, all purpose, white.
White. Yes.
Tuko na warm water, tuko na maziwa, tuko na icing sugar, tuko na chumvi, tuko na sukari, yeast, tuko na Prestige ama Blue Band na tuko na mayai.
Yes.
Yeah.
Okay, so kwa vitu zenye naona hapa mingi mingi ni unaweza pata mingi mingi zinakuwa pia kwa keki.
Yeah, zinakuwa kwa keki mingi mingi tuko nayo. Alafu after nini croissant yetu imeiva, tutatumia hizi syrup. Kuna chocolate na kuna caramel.
Exactly.
Yeah.
Unajua maybe kuna mtu ajangi hiyo jina, lakini maybe anazipatanga pale kwa hoteli, anazipata kwa supermarket. So mtazamaji wangu, wewe tufuatilie tu, utaweza kuona ni nini ile tutakuwa tukikutayarishia. So step ya kwanza ni gani?
Yes.
Alafu unga ya brown tunaweza tumia ama ni hitu ya white?
Tunaweza tumia ya brown lakini utumie kwa mpango, usitumie mingi. Yeah, unaweza tumia kidogo uchanganye na white.
Oh, okay. Uchanganye na white na brown.
Yes, na brown.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. So our first step itakuwa ni gani?
Step ya kwanza tutaweka unga yetu.
Hii unakuanga na kipimo mama, pia ina depend with what your ni ngapi unataka, si ndio?
Yeah, ina depend na ile size, yeah, ile size, yeah.
Ama hata size yenye unataka pia.
Utaka zile pieces unataka za croissants, yeah.
Okay.
So hii ni kutengeneza, tunatengeneza hiyo puff. Kuna kuwaga na hiyo puff pastry yenye inaundaga croissant which is very expensive, lakini sasa nawaonyesha jinsi ya kumodify, alafu ya kuna unga yake yenye inatumika.
Hey. Oh, kuna nini ati inatumiwa? Okay.
Kwa leo tutatumia hiyo size.
Alafu sasa mtazamaji wangu, niambie utakosaje kuwatch kipindi cha Mlo Wetu, na tunakuletea hata tuna modify.
Yeah.
Kama huna ile machine, pia ni machine ni unga ya kutengeneza hiyo croissant.
Ni unga inaitwa, yeah, inaitwa croissants, eh? Yeah, inaitwa pastry puff.
Oh, pastry puff.
Puff, yeah.
Pana sasa.
Yes.
Hapa tunawaletea mashefu wenye wanajua kuimprovise.
Yes. Sasa step ya kwanza tutaweka chumvi. Tutaweka chumvi. Alafu tuweke sukari pia.
Okay.
Tutaweka pia sukari.
Sukari ni mingi.
Sukari ni mingi kwa sababu lazima ikuwe sweet. Ikiiva bado tutamwagilia icing sugar.
Oh, eh.
Croissant is very sweet.
Hey, ehe.
Tutaweka hiyo. Alafu tutaikoroga.
So zisikizane pia.
Tutakoroga tu kidogo hivyo. From there tutatumia yeast. Croissant zinatumia yeast. Kama hiyo pastry puff inakuwaga imewekwa yeast. Kwa hivyo sisi tutatumia yeast. Na hapa kwa yeast
Yeast, Si kama baking powder.
Si kama baking, these are living organism.
Okay.
Sasa hii nataka niwaonyeshe wenye wanatutazama.
Oh,
Hii ukishafungua una make sure umeiweka mahali immediately. Immediately juu kwa sababu ni kitu iko live. So ukiachilia yeast inaisha nguvu, na hiyo nguvu inaisha ni haiwezi kukupea ile results mzuri.
Oh, guy. Hey. Haija.
So the moment umeifungua unatakaga unaiweka immediately kwa mkebe, alafu uifunike. So utakuwa unafunua tu kidogo unaitumia, alafu unafunika haraka haraka.
Hey.
Yeah. Ziko hai hizi yeast, eh? Yeah.
Oh, okay.
Yeah. Unaifunika haraka haraka. Sasa kutoka hapo after kumix tunatumia maji yetu warm. Tutatumia tu kidogo. Tuchanganye na yeast. Yeast unatumia tu vijiko yenye unataka. Kama uko na unataka ifure haraka, kama uko na time unatumia tu kidogo.
Ni ya kufurisha tu, si ndio?
Yeah, ni ya kufurisha tu.
Okay.
Kama yetu tutatumia 3 tablespoons. Alafu tutaikoroga na hii yeast hiyo.
Maji warm. Huwezi tumia baridi.
Maji warm, ya. Huwezi tumia unaweza tumia baridi, lakini sasa hii inasaidia haraka. Yeast inafanyaga vizuri kwa joto. Yeah, inafanyaga vizuri kwa joto.
Oh.
Sasa utaiweka hapa ndani sasa.
Nitaweka hapa. Okay.
So from there sasa tutaanza kuweka maji yetu nikikoroga. Yeah, tumia tu pole pole.
Okay.
Uweke maji kidogo kidogo. Alafu uniwekee maziwa sasa.
Oh, tunachanganya na pia maybe kuna yule anataka pure ikuwe ni maziwa.
Maziwa unaipasha tu moto. Yeah.
Oh, okay. Inakuwa warm.
Inakuwa warm.
Okay.
Yeah. So tutaichanganya. Na pia hizi croissants zinafanyaga vizuri na butter. Lakini hata nini iko sawa, Blue Band, Prestige iko sawa, margarine iko sawa.
Oh. Okay.
Yeah. Tuongezea kaunga. Hiyo imetosha hiyo maziwa.
Okay.
Yeah.
So hata maziwa si kipimo mingi, ni kidogo kidogo tu, hata maji pia ni kidogo.
Yeah, si kipimo mingi. Yeah. Yeah. Kidogo, yes.
Okay. But still si tumesema ina depend.
Yeah, ina depend.
How many do you want?
Yeah.
Okay.
So tutaitengeneza ikuwe tu kama ya chapati.
Alafu sasa tumeweka ile yeast ni yenye unaiachanga ifure ama what do we do?
Yes, kuna wenye wengine wataiweka kwa fridge. Even hata ilale watumie, yeah.
Kwa fridge pia unga siku hizi tunaweka kwa fridge.
Unga unaweka.
Gaimwadhani, ehe.
So kuna wenye wanaweka hii kwa fridge hata inalala, wanaunda kesho yake, lakini yetu tutaunda immediately. So hiyo bado hiyo ni procedure ingine, unaweza unda immediately.
Oh, okay.
Yeah.
Okay, so sio lazima pia ati uiweke pale ikawia alafu ndo ifurafure.
Si lazima uweke kwa fridge. Ndio nataka kumuonyesha mwenye ana fridge, si lazima aweke kwa fridge.
Hey. Yes.
Nataka kumuonyesha hiyo direct ya kuunda hii croissants.
Okay.
Yeah.
Nice one.
So kama venye umeona hatujatumia ile mafuta bado, tujaanza kutumia Blue Band. Yeah.
So pia tunaiweka hapa kwa pamoja ndio.
And yeah.
Okay.
Hizi unaona imeingiana kabisa. Sasa kutoka
Yes.
hapo sasa tutaiweka hapa, alafu tuikate small balls.
So ni kama tu chapo tu mostly.
Ni kama tu chapo,
Kitu nimeona tumeongezea yenye hatuongezangi kwa chapati ni yeast.
ni yeast tu, lakini pia iko chapati inapikwa na yeast.
Guy.
Iko chapati inapikwa na yeast. Yeah. From there una roll, saidia kuroll vitu kidogo kidogo.
Mikono ni misafi.
Yeah.
So pia hii process yake ikuangi complicated vile.
Haikuangi sana. Hata ukitumia hiyo unga yake ndio itakuwa na process kubwa sana.
Ndio itakuwa mo. Okay.
Yeah. So tutatengeneza tu ball kama uto. Then kutoka hapo tutatengeneza kama tunaunda chapati. Tutaturoll hivi. Size kama hiyo.
Also uiachi ikue kama ile ya?
So unaunda size kama hiyo. Inataka kukaa ni kama inatumia the same method na pia samosa, sababu tutarudi tu.
Yes, ya na chapati. So iko sawa?
Hiyo iko sawa. Yes, weka aside hapo. Hizo ziko sawa. From there
Tutoe hizo.
tutatumia hii sasa, hii blue band yetu. Tutachukua moja
Yes.
nicely, make sure kuna unga ya kutosha chini. Yes, hivyo. And then to apply hii mafuta, and then make sure umeweka ya kutosha.
Okay.
Yeah.
Na mkono ikue?
Ikuwe safi kabisa.
Haya. So hii ni Blue Band ama butter. Ulisema hata butter?
Hata butter.
Okay.
Yes. Yeah. So wenye wanaweka kwa fridge inalala, kwa naiwekaga sasa ikiwa at this point.
Oh, ukuwa ushaeka hata?
Ikiwa ushaweka hii Blue Band ama butter. Yeah.
Okay.
So kutoka hapo tuta grease our baking tin ndio tuendelee hiyo
So zile zenye tunatumianga pia kwa keki.
kwa keki.
Okay.
Yeah. Tutatumia hiyo. So tuta grease ndio tuendelee. Hiyo ndio baking tin yetu. Tutatumia tu hiyo nini?
Nipakie hapa.
Alafu utandaze hii na hii pastry kabisa kila mahali.
Mara ya kwanza kupata ati kuko na hii brush ya kupaint kitchen, eh?
Yes, yeah.
Hapa napataga pia mtazamaji wangu naweza enda instead ya kufanya pia na kuisimia na mkono. Unatafuta tu aka utakuwa uko sorted.
Yes, kila mahali.
Uko.
Sasa ikiwa hivyo iko sawa, then tuta
So na hii pia mtazamaji wangu pia ameweza kujua juu kila saa tu kama ni keki pale ama pia kama ni nyama yetu tunachoma pale, ni either uweke tu mafuta ndio nini isishike.
yeah, isishikike, yeah.
So hii tunaweka Blue Band, butter iko sawa.
Sasa kutoka hapo tuta preheat oven yetu.
Oven.
Yeah, tuta preheat oven yetu.
Okay, na kama yule nasemanga sana sana wenye wanatumia jiko.
Jiko sasa kwa croissants lazima utumie na oven.
Okay.
Yeah. So from there tuta preheat oven yetu.
Hakuna venye mtu anaweza improvise kama kaa na uweke kama batika.
Jiko pengine ile oven ya kuchoma nyama ile ya makaa ile, kama ni hiyo ni sawa.
Oh, anaweza. Oh, okay.
Yeah. So tutaiwasha na tuweke 200 temperature 200, alafu tu preheat for 5 minutes.
Okay.
Tutakuwa tumemaliza the next for 5 minutes.
For 5 minutes. Tutakuwa tumemaliza hiyo step ingine.
Tutakuwa tumemaliza kutengeneza. Yeah.
Okay.
So hiyo step ingine sasa ni kuroll hii kabisa. Aha.
Oh, ndio tuki preheat our.
Oven.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Sasa una roll hii kabisa mpaka ile step.
So zikiwa zote sasa.
Don't mind hata kama hazitapelekana. Yeah. Roll kabisa.
Roll. Make sure unga imetosha chini. Make sure umeapply unga ya kutosha chini.
Okay.
Yeah. Alafu unaibadilisha pia. Yeah. Unaiturn. Sasa kufika hapo tutatumia, yes, iko sawa sasa. Kutoka hapo tutatumia hii pastry cutter. Si lazima ukuwe na hii, unaweza tumia kisu.
Yes.
Sasa tuanze kuunda cuts. Kata hapo katikati. Angalia tu vizuri venye ninaenda. Rudi ukate hapo.
Okay.
Urudi tena ukate hapo. Ukate hapo. Urudi ukate hapo hivyo.
Hey.
So yes, perfect. Huh?
Iko sawa?
Yeah, iko sawa.
Nice.
Sasa kutoka hapo, mtazamaji niangalie, nachukua moja. Kuchukua moja, naanza kuroll pole pole.
Hivi? Hivyo tu.
Hivyo tu. Na roll, na roll, then nafuruta hii inaingia. Inakaa hivyo. And then tunaweka kwa our baking tin
So yangu chef iko sawa?
yako. Kaze ndio ikiiva isifunguke, then you turn like this.
Oh.
Yeah. Na iko sawa.
Okay. So zetu si zile kubwa.
Naweka hapo. Si zile kubwa, lakini bado kubwa.
Oh, ndio ulisema kuna
Kuna size ile inategemea na ile yeah.
size yenyewe unataka wewe. Okay.
So una karoll tu vizuri, unakafuruta mpaka hapo, alafu ndio unakunja.
So hii ndo nasemanga hii ni kazi ya watoto pia unaweza wa involve.
Jinsi unaona. Yes. Hiyo.
Ni hivi.
Okay.
Yeah, you guys can see me being a first timer kujua hii hivi tu, si ndio? Alafu hivyo.
Yeah. Alafu unakakunja kidogo tu hivyo. Yeah.
Okay.
Yeah. So kuna wengine wanataka ikae hivyo, ibekiwe ikiwa hivi hivyo, na kuna wenye wanataka ikunjwe.
Hivi tu, yes.
So wacha tuweke hii design moja hivyo.
Hivyo sasa. Okay.
Kama unasikia venye oven yetu ime preheat.
Yes, Aisha, tulikuwa tushaisetia time.
Yeah, tukua tumesetia time. So nazimodi tu. So sasa nataka tuwaonyeshe wenye wanataka kutengeneza ile kubwa.
Ile kubwa, yes.
So
Hiyo pia I think hiyo ndo watu wengi pia wanaipatanga pale kwa.
wanaipataka. So ukitaka tu ikuwe kubwa, una spread tu hii dough yetu inakuwa tu kubwa.
Okay.
Yeah.
Na sasa tukiziweka pale kwa oven zitakuwa hapo kwa muda wa dakika ngapi?
Yeah. Hapo ni 20 to 30 minutes.
20 to 30 minutes.
Yeah, itakuwa tayari.
Ah, okay.
Yeah. So kutoka hapo
Oh.
Tutazibrush na mayai na maziwa. So
Mzee iko hapa.
sasa hii ya kubrush tutatumia yolk. So tutatoa white yolk. Yeah.
So tutatumia?
So yolk.
Okay.
Tutatumia hiyo, tutatoa hiyo white. So una break tu hivi.
Haya.
Alafu you remove the white.
Unabaki na hiyo ya yellow.
Unabaki na hii ya yellow.
Okay.
So toa hivi, hiyo ndio tutatumia. Then weka maziwa kidogo.
Kidogo.
Kidogo tu. Yeah. And then you whisk. Ndio isaidie ikuwe golden brown kwa kubrown. Yeah.
Oh, okay.
From there you wash, inaitagwa egg wash. Yeah. So una apply tu hapa. Yeah.
Oh, aiya.
Unaipaka. Paka. So unaona kwa unga yetu hatujatumia mayai.
Yes, na tutatumia hata mayai ya tu kuweka.
Yeah. Kuweka mayai inasaidia kwa kubrown.
Oh.
Yeah. So una wash nayo vizuri. Ukumbuke oven yetu bado ni hot. Tuli preheat, yeah?
Yes.
Yeah. So na nilisema yeast inafanya vizuri kwa joto, so ikiingia pale, yeah, itaweza kufura vizuri.
Itaweza kufura. Okay.
Yeah. So hii unatengeneza tu depending on your size yenye unataka. Yeah.
Okay.
Yeah. Yes.
So hivi tu, hii ndo tu kazi
Ndio ile, yeah. Nilikuwa nataka itoke ikiwa different shape, huh?
ya kupikia.
Yeah. Croissants, eh?
Okay.
Yeah. And we are almost done. Yeah. So sasa ni kuweka kwa oven.
Sasa ni kuweka tu kwa oven, we wait, eh?
Yeah. Yeah, we wait, huh?
For 20, umesema 20 to 30 minutes.
To 30 minutes, huh?
Nice one.
Yeah. So jinsi unaona yetu iko tayari. So tutaiweka kwa oven. Yes. Tutaiweka kwa oven. Tungoje 20 to 30 minutes.
20 to 30 minutes, eh?
Yes. The temperature.
Ulisema kwanza una preheat your oven, alafu ndo?
Yeah. Yes. Yeah. Sasa tutaweka time.
Okay.
Tuipe 30 minutes. Temperature tuweke 200 and itakuwa tayari.
Okay.
Yeah, after 30 minutes, huh? Yeah.
So we wait for our croissant zikuwe ready.
Yeah. Yes. Yeah, ikuwe tayari. Yeah.
So guys, ndo hizi nini zetu zimeiva, our croissant. Ndo hizi ziko hapa. Tulisema pia it depends to the size that someone want.
Yeah. Yeah, once.
So mkiweza kufuatilia ile process yetu mzuri mzuri, kama unataka zikiwa kubwa, process ni ile ile tu. So ndo hizi ziko sawa.
Yeah.
So after zimetoka pale kwa oven, unazipeanga pia ka time zicool kiasi.
Yeah, zikul kiasi, yes.
So tumemalizia kazi.
Tumemalizia kazi.
So for 30 minutes ile ukiweka pale na 10 minutes ya preparation, juu pale kuprepare kuongeza zile ingredients zako, unakuwa uko sawa kabisa.
Yes. Just, Yeah, uko sorted, yeah.
Wow.
Yeah.
So after hapo, so kuna ile sasa kudecorate.
Kuplate, yeah, ku decision, yeah.
Ile presentation, juu pia tunasemanga pia presentation is very key.
Yeah. Yeah. So kama hapa kwetu ukinunua croissants tunakuserve mbili ama, yeah, juu ya size, yeah.
Juu pia ya size, juu utapata kuna zile zingine zinakuanga kubwa.
Ya kubwa. So tutakuserve mbili ama tutakuongeza kidogo.
Okay.
Unaweza ongeza na chai yako, juice, nini vizuri.
Na chai yako kama maziwa. Ni ka snack hivi pia saa 7, saa 10.
Yeah, ka snack tu. Yeah. Yes.
After umekuja hapa juu tumesema pia hapa kuko na facility ya conference hall.
Yes. Yes. Yeah.
So if they come here, kachai ya saa 10 na tu croissant, chai yako ama ka juice, mko well sorted.
Yeah. Bas. Yeah. Sorted it, yeah. So kutoka hapo tunawekaga chocolate syrup depending na
Kama unataka ama utaki.
kama unataka. Yeah, tunaziwekaga mahali kama unataka unatumia.
Okay.
Yeah. So tunaimalizia namna hiyo.
Wow. Okay.
Si unaona venye naambianga presentation, ukikaona tu hivi unasikia uko sawa.
Yes. So iko tayari sasa, alafu then you serve ikiwa hivyo sasa.
Okay, so sasa ni mimi pale niende ni test, kazi yetu isha malizika kabisa.
Neat, imekwisha sasa.
So shukran sana kwa mafunzo ya siku ya leo. Najua watu wengi pia hawakuwa wanajua what is a croissant. Pia mmeweza kuona maybe wameipata pata pale dukani nini nini kwa supermarket sana sana, na pia kwa hoteli kuna zingine utazipata ziko hapo, lakini pia utapata places wana serve coffee kuko na croissant.
Yeah. And supermarket, yeah. Yeah, coffee ziko hapo. Yeah.
So ndio tumesema pia ina depend ni size gani unataka. Kama unataka size kubwa, tumia tu ile process yetu ukate nini yako ikiwa kubwa.
Iko kubwa kabisa, yeah.
Kuna lakini tumeona ni triangle, ndio unaka nini exactly.
Yeah. Ndio iweze kufold vizuri, ikuwe salama kabisa.
Wow. So unaweza mwambia mtazamaji wangu maybe maneno mawili kuhusu Cyprus Park. Juu tushamalizia kazi yetu sasa pale ni mimi na
Yeah. So ninamwambia atutembelee hapa Cyprus Park, hizi vitu zote atazipata hapa, na pia tunakuaga na cookout ya watoto, tunafunza watoto jinsi ya kupika hizi vitu zote. So wakitutembelea watapata, yeah, on our weekends tutawapea information, yeah, na pia hata kama ni mzazi tunaweza pia mhurumia aweingia kwa hiyo cookout ya watoto.
Wow, yes. On a weekend that is, yes. Oh, cookout pia akuje na ni at affordable prices, si ndio?
Yeah. Yeah, price, yeah. Yeah.
So akikuja tu hapa maybe on a weekend, na pia saa hii kama watoto wakielekea pale kwenda holidays, wanakuja tu wapi?
Yeah, huh? Hapa side.
Hapa, si kuna games.
Yeah, kuna games.
Anacheza cheza pia anaweza kuja ajifunze kupika. Juu pia tunataka pia watoto wakiwa tu bado wako wadogo pia wanajifunza jinsi wanavyoweza kupika. Juu kupika ni very important.
Kujipika, yes. Yes.
Ukitoka nje uende pale campus, we utapata uko peke yako. Bachelors wanaweza waambia what they are going through. They don't know how to cook. Kitu anajua tu ni kuchemsha tu maji. Anyway, so hiki ni kipindi cha Mlo Wetu, mtazamaji wangu, na ni kipindi ambacho hukujia every Thursday from 7:30 to 8 in the PM. Na pia marudio yake iko hapo kesho Friday 2:30 PM to 3 in the PM. Na mitandao yetu ya kijamii, Facebook page ni MBCI TV, na pia katika YouTube channel yetu yenye ni MBCI TV Official. Na pia Cyprus Park wako na social media pale, ukiwafuata pale Facebook ni Cyprus Park, ukienda pale Instagram ni Cyprus Park.
Yeah. Yeah. Park. Cyprus Park.
Ukienda hapo ukitaka kuongelesha pia unaweza wapata hapo. Hadi next Thursday. Bye.
Bye.